Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi Hassan Katungunya ambaye ni mwakilishi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania, taasisi ambayo makao yake makuu yapo nchini Saudi Arabia. Tumekuiteni hapa ndugu waandishi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Leo ni siku ya kuvumiliana na kusameheana duniani. Ni siku ya kimataifa ya kuvumiliana na kusameheana. Taasisi yetu ya Muslim World League, miongoni mwa mambo mengi ambayo wanayafanya katika nchi mbalimbali za ulimwengu, ukiondoa misaada ya kibinadamu, kielimu, kiafya, lakini vile vile wanasimamia zaidi mambo ya mikutano ya kimataifa. Leo hii tumeonelea na sisi tuungane na mataifa mengine ulimwenguni kuiazimisha siku hii ya kuvumiliana duniani. Neno kuvumiliana linafahamika, neno kusameheana pia linafahamika. Kusameheana ni kama mtu amemkosea mwenzake, lakini Uislamu namna ulivyokaa wenyewe huwa haumkosei mtu. Ama kuvumiliana, kutakuwa na mambo katika jamii mnaishi nayo, labda baadhi mnatofautiana au mnakhtilafiana. Sasa katika yale ambayo mnayokhtilafiana kwayo, mwatakiwa mvumiliane ili maisha yaende sawa. Katika siku ya leo, kama bango letu linavyojieleza, limeandikwa hapo, tutazungumzia wathiqatu Makkah al-Mukarrama fi ta'zizi tasamuhi wa bina'i al-jusur. Tafsiri sahihi ya maneno haya unaweza kusema wathiqatu Makkah ni waraka ama ni mwongozo ama ni hati yenye mwongozo wa kudumu uliotoka kwa Waislamu kwenda kwa ulimwengu. Wathiqatu Makkah fi ta'zizi at-tasamuhi, katika kukuza hiyo dhana, aspect hiyo ya kuvumiliana na kusameheana, pamoja na kujenga madaraja kwa mataifa mbalimbali ili wazidi kudumisha kuvumiliana na kusameheana. Wathika huu ulipata sharaf karibu nne, kwa maana ya baraka. Umepata baraka ya kwanza ni mkutano uliofanyika Maka mnamo mwaka 2019 baina ya tarehe 22 mpaka 24 ya mwezi wa Ramadhani, ilikuwa sana 27 29 Mei mwaka 19. Kwa hiyo sharafu ya kwanza ni mkutano umefanyika pembeni mwa nyumba tukufu ya Al-Kaaba, nyumba ambayo Waislamu wakienda pale wanafanya ibada ya kutufu na ibada mbalimbali. Utukufu huu uliopatikana katika sharafu ya Al-Kaaba, kwamba Al-Kaaba ndio kibla cha Waislamu na ndiyo mionzi ya elimu na ndiyo mionzi ya uvumilivu na kusameheana imetokea pale. Sharafu ya pili, mkutano huu umefanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sharafu ya tatu, mkutano huu ulihudhuriwa na wanazuoni wengi na mufti wengi, au niseme mamufti ili tuelewane vizuri, japo sio Kiswahili fasaha. Ni mkutano uliohudhuriwa na wanazuoni wengi pamoja na idadi kubwa ya mufti. Mamufti jumla yao walikuwa, yani wanazuoni pamoja na mamufti walikuwa zaidi ya 1200. Lakini sharafu ya nne ni kwamba na sisi wa Tanzania tuliwakilishwa na idadi kubwa ya watu kutoka hapa, akiwemo mwenyewe Samahata Mufti Tanzania alihudhuria katika huu mkutano, lakini pia alihudhuria mjumbe ama mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA Shekhe Khamis bin Mataka, lakini pia alihudhuria katibu wa mufti mwenyewe, Amin nakusudia Shekhe Hassan bin Said Chizenga, lakini pia kutoka Baraza la Sunna walihudhuria kina Shaban Musa, kina Sheikh Shaban Musa, na vile vile kutoka katika taasisi yetu ya Dhin Nurain kule Iringa alihudhuria mzee wetu Sheikh Said Abri. Lakini kama haitoshi, katika hiyo sharafu ya nne, upande wa visiwani kule Alihudhuria Mheshimiwa Mufti Sheikh Saleh Kaabi na ujumbe aliyokwenda nao. Sasa katika hizi sharafu mwongozo umepata baraka kubwa, na wenyewe miongoni mwa mambo yake mengi sana ambayo ulikuwa unayazungumzia ni kuonesha namna ya Uislamu unavyotakiwa kuwa, kwa kuishi salama, kwa kustahimiliana, kwa kuridhiana, kwa kuafikiana, kwa kushirikiana na watu wa jamii zote bila kuzingatia maadili au madhehebu yao ya dini, muda wa kuwa dini zote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema, haya ni maazimio yaliyotokana na mkutano huo uliofanyika Maka, ambao wenyewe tunaweza kusema ni kama vile kujadid au kurenew au kufanya upya jambo ambalo alilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika iliyoitwa Wathika wa Madina. Kwamba Mtume naye alikusanya masahaba na akakusanya watu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali kuzungumzia namna ya watu kuishi salama katika ulimwengu huu.